Alive in the group, even if the group is still open, but for us it's 3 points is our necessity for tomorrow. It's a good question, good morning, but it's not too much difficult because at the beginning, all of us, we know already we need to win. Even the player who is the most important to know the player is inside the pitch. They know how important is this game for Yanga. We prepare very well in the tactical approach, recovering everything, but tomorrow is a mental game, you know. The difficulty should be to be clever, intelligent in the mind, but hot and warm in the fighting spirit and try to win the game. But we play against one very good team like is Medeama. We cannot make mistake only for to attacking and sometimes leave free the counter attack, everything. The game is 90 minutes. Players must be absolutely concentrated, but we need to know and apply our tactical approach in the perfect way and try to win the game in this side. I think, I don't know if I explain well what I want to say. No, the issues is to be a balance between the desire to win and the intelligence how you need to win. Both of team we made mistake, but obviously with the video analysis we show where is the weakest point from Medeama. We try to work these 2-3 days we training after our game and to put emphasis on that, and as well for our tactical approach, not only for the mistake for Medeama, no? But I'm sure tomorrow the players will be at the top, because I'm very happy with the bunch of players we have. They work hard during the week, they improve, and hopefully tomorrow we can show this improvement I watching me in the training session. And I hope this will be enough to get the 3 points. Always I say the same, Yanga fans, they already know which the team is able to deliver, but always say, please come to the stadium to support us. And I know Yanga fans, there are this type of fan. They come in to support, even sometimes it's the thing don't doing well, but they are always behind the team. And secondly, for our part, we are doing our best in training and everything, and for tomorrow we can deliver and make happy them to win the game, inshallah. Yes, I believe, I have faith in Yanga, in my players, and as you say, probably this group is the most difficult group in the Champions League, because at the beginning, if you watching the capacity and the history of Ahly and CRB, you can say, okay, maybe Yanga, Medeama, they will fighting for the third position. But this is football, 11 against 11. Did you see how we play against Ahly? And after you see Ahly beat the Saudi team in the World Cup, and everything is possible. And we believe in ourselves. And for sure, with the support of our fund, will be a plus for give more to us and win the game. If we win the game, we are serious candidate to qualify, yeah, of course. But tomorrow is for that I say it's a critical game for us. 3 points.
Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho, na kikubwa kila mchezaji anatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, kwa sababu mchezo wa kesho unahitaji pointi 3 ili kuwa katika nafasi nzuri katika grupu.
Yaani kweli hapo awali malengo yalikuwa kuingia kwenye makundi na nafasi yetu imefanikiwa, na ukiangalia hata katika kundi letu nafasi ya kufuzu ipo. Kwa hiyo hata hamasa ipo, kwa sababu na imani katika mchezo wa kesho wachezaji wote wanatambua umuhimu na wanahitaji kufuzu katika hatua hii iliyo sasa hivi kwenda hatua ijayo. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri katika mchezo wetu. Kwa upande wa mashabiki wana nafasi yao, of course ni lazima hiyo kitu kiwepo, hofu, pressure, kwa sababu mashabiki wanataka wao ni matokeo, hata kitu kingine chochote. Na kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa kwa sababu tuna imani mechi ya kesho tukipata alama 3 tutakuwa na alama 5. Kwa hiyo tutakuwa tuna imani, tuna mechi bado nyumbani moja na Belouizdad. Kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri zaidi ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Wameona kwenye makosa pale, tushafanya kazi mazoezini na imani katika mchezo wa kesho kila kitu kitakaa sawa. Mpira ni mchezo wa maelekezo, kwa sababu unapopata nafasi ya kucheza unatakiwa uitumie vizuri. Kwa hiyo mwalimu anataka nini na wewe unatakiwa ukafanye nini. Kwa hiyo unatakiwa ukatekeleze kile ambacho mwalimu amekwambia. Kwa hiyo na imani kuna makosa yalifanyika mechi iliyopita na mwalimu ameona na ameyafanyia kazi, kwa hiyo kwa ajili ya mchezo ujao itakuwa bora zaidi.
Motivation kwako?
Kwa upande wangu na motivation iko vizuri tu na morali vizuri, nikipata nafasi katika mchezo wa kesho naweza kuisaidia timu yangu.